Ninaitwa Dr. Chris Mauki. Karibu sana katika channel hii ambayo imebadilisha maisha ya watu wengi na ina grow, inakuwa very fast. Tunaona watu wengi sana wakisubscribe kwa sababu watu wanapata vitu vinavyogusa maisha yao na vinavyobadilisha kila kitu katika maisha yao, katika mitazamo. Mara nyingi nimekuwa nikizungumza katika maeneo ya familia, ndoa, mahusiano, malezi na maendeleo binafsi. Kama huja subscribe channel hii, bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe ili uweze kuwa mwana familia. Una swali, una kitu ambao unatamani kushare, basi unaweza kuandika pale chini, hapa chini kwenye nafasi ili uweze kushare. Mara nyingi napata nafasi ya kuweza kujibu, naweza nisijibu watu wote, lakini wako watu wanakutana na majibu yangu ya maswali yao au ku appreciate jinsi walivyotembelea eneo hili na kuweza kucomment. Natamani nikufundishe eneo la maendeleo binafsi, lakini pia linalohusiana na imani. Ili Mungu akusaidie, anatumia njia zifuatazo. Watu wengi wakiwa wakiniambia, natamani Mungu anifungulie milango, natamani Mungu anifanyie hivi, natamani Mungu anisaidie hichi, natamani hichi kifanyike kwenye maisha yangu, Mungu akinisaidia. Mungu ana njia nyingi sana za kuwasaidia watu, lakini ziko njia tatu ambazo Mungu huzitumia, na ukiweza kuzifahamu vizuri, na uhakika maisha yako ya maendeleo hayatobaki kama yalivyo. Njia tatu ambazo Mungu huzitumia kumsaidia mtu, na ili Mungu akusaidie huzitumia njia hizi tatu. Sasa aidha moja au mbili au zote, ni vizuri uzijue ili uweze kushikamana nazo, ili uweze kuhangaika nazo, ili kuhakikisha mmojawapo au mbili au zote ukiweza, Mungu aweze kuzitumia kukusaidia wewe, au ukae katika line ya msaada huo katika maeneo yako. Njia ya kwanza tunaita ni njia ya rehema, the ministry of mercy. Njia ya rehema. Hapa ni pale ambapo Mungu anamfanikisha mtu yeye mwenyewe kwa kupenda. Hana sababu yoyote, Mungu ameamua tu. Unakutana na mtu mwingine, halikotoka, mazingira yake, background yake, elimu yake havifanani na jinsi ambavyo maisha yake yanakwenda, speed maisha yake yanavyokwenda, mafanikio yake havifanani na background yake. Yani ni kama he doesn't qualify, she doesn't qualify. Watu hao Mungu anawasaidia kupitia njia ya kwanza inaitwa the ministry of mercy, yani njia ya rehema. Mungu amewahurumia tu, yani Mungu ameamua kufanya hivyo kwa kusudi lake mwenyewe. Kuna watu wanaimba, Mungu amenihurumia, tendo hili kubwa sana. Mungu anaamua kufanya kwa ajili yako kwa sababu zake ye mwenyewe, kwa sababu zake ye mwenyewe, yani hujahusika kwa chochote, wala sio kwa shule, wala sio kwa chochote. The ministry of mercy, kwa kusaidiwa kwa njia ya rehema. Njia pili inaitwa the ministry of man, njia ya watu. Mungu hutumia watu kusaidia watu. Naomba nirudie, Mungu hutumia watu kusaidia watu. Yamkini umeomba, usifikiri muujiza utatoka mbinguni. Muujiza wako uko kwa mtu. Umeomba, usifikiri muujiza wako utatoka kwa mtumishi wa Mungu. Muujiza wako uko kwa watu. Ishi vizuri na watu kwa sababu watu wana miujiza yako. Ishi vizuri na watu kwa sababu watu wana miujiza yako. Watu wamebeba baraka zako. Watu wamebeba maombi yako. Vitu ulivyoomba kwa ajili ya kufanya, unahitaji mtu mmoja wa kuleta connection, mtu mmoja kukuconnect na mtu mwingine mwenye jibu lako. The ministry of men. Mara nyingine Mungu anawatumia watu kuwaleta karibu na wewe, kukusaidia kwenye jukumu fulani, kukusaidia kwenye changamoto fulani, kukusaidia kwenye kitu fulani. Kwa hiyo mara nyingi unapopita kwenye mkwamo au kwenye vitu ambavyo unahitaji majibu ya maombi yako, jifunze kumuomba Mungu akusaidie watu sahihi, akusaidie mtu sahihi, kwa sababu Mungu hufanya kazi kusaidia watu wake kupitia huduma ya watu au njia ya watu walio sahihi. Yule Msamaria alivyopigwa pale, walipita watu wengine, lakini yuko mtu Mungu alikuwa amemwandaa anaitwa Msamaria. Alitoka Samaria akamsaidia yule mtu. The ministry of man. Sasa boresha tabia zako ili usifukuze watu walioko karibu na wewe, kwa sababu hao Mungu anaweza akawatumia kwenye maisha yako. Njia tatu inaitwa njia ya upako, ministry of anointing. Sasa hii njia ya upako, Mungu anataka kukusaidia, lakini hatumii watu wala hatumii rehema. Anaingiza zeal, anaingiza kiu, anaingiza nguvu, anaingiza shauku ndani yako ya kukiendea kitu fulani. Unashangaa unakuwa kama vile umeunguzwa moto, Kama vile umenyweshwa sijui mafuta gani, una kiu, una passion kubwa sana ya kuliendea kusudi fulani. Ndani yako Mungu ameweka anointing, ndani yako Mungu ameweka mafuta, ndani yako Mungu ameweka kiu ya kukipambania, ya kusustain, ya kupambana, ya kusimama, ya kushinda vita ili ufike sehemu fulani. Ukiona una hiyo neema ya kusimama mapito Mungu ameweka ndani yako nguvu ya ziada. That is a ministry of anointing. Kwa hiyo Mungu anaweza kusaidia katika njia hizi tatu: the ministry of mercy, njia ya rehema; the ministry of man, njia ya watu; and the ministry of anointing, njia ya upako. Unatamani kusoma vitu vingi ambayo mimi Dr. Chris Mauki nimevifundisha na kuviandaa. Wewe ni mzazi, Mungu anaweza akatumia kukusaidia pia katika malezi. Unaweza kusoma kitabu cha malezi yenye tija kwa kila mzazi anayejali. Una changamoto za maisha zinazokupa stress kazini, mahusiano, mapenzi, ndoa, tafuta kitabu changu kinaitwa Stress au Msongo wa Mawazo, na ni kitabu cha Kiswahili. Lakini kama unatamani kuingia kwenye ndoa ili ndoa yako na mahusiano yako yafanikiwe, najiandaa kwa ndoa, kitabadilisha maisha yako. Namba ziko hapa chini, 0769 112 116. Naitwa Dr. Chris Mauki.